Sasa baada ya miaka 5 viwanja. Kwa hiyo mimi mpaka nione kwamba mambo yamekamilika ndo nitakubali kwamba tupo tayari.
Maana ukiangalia mtanange uliopigwa kati ya Simba na Al Ahly katika uwanja wa Dar es Salaam Tanzania, ulianza kuangalia vile walifanya kufanya maandalizi, na wengi wanasema kwamba ujio wa Infantino pamoja na Motsepe pamoja na Arsene Wenger katika kipute hicho, wengi wanasema kama kusema mbona hakukuja Kenya, lakini kwenda huko ni ujumbe fulani ulikuwa unapitishwa
Arsene Wenger alikuwepo. Ukiangalia hasa ukizungumzia uwanja wa Benjamin Mkapa, niliona kwa jarida lao leo asubuhi kwamba wameweza kufunga uwanja kukamilisha ukarabati na uliandaa kipute cha AFCON.
na uliandaa kipute. Na ukiangalia sasa Tanzania, hata ligi ya Tanzania inafanya vizuri. Juzi umeangalia Yanga, I think wamepiga Wydad.
Naam. Kwa hiyo ukizungumzia Patrice Motsepe kuwa pale, unapozungumzia Infantino ilikuwa ni kuzindua lile kombe la ligi ya soka Afrika.
Na ukiangalia vile mandhari yalikuwa mazuri sana.
Ndiyo, na ukiangalia pia kiwango chao cha soka sasa hivi ipo juu kuliko hapa kwetu. Maanake ukiangalia timu zao jinsi ambavyo zinacheza mechi za mashirikisho, mechi za CAF, wanaonyesha kwamba wana uwezo mkubwa tofauti na sisi. Na ukiangalia Tanzania pia walikuwa na mikakati ya kujenga viwanja vingine vitatu. Iwapo Kenya na Uganda hawatakuwa tayari ifikapo mwaka 2027, pia watakuwa radhi waandae wao wenyewe. Na kwa hiyo hilo linafaa kututumia ujumbe mkubwa sana. Iwapo tutalegeza kamba ama tutatia mchezo, basi huenda mnofu katutoka mdomoni.
Safi kabisa. Sasa kikubwa zaidi katika mwaka huu Mose ni ile partnership, ushirikiano ambapo ni kama kuna mwanga mpya kariri FKF. Tumeona FKF wakitia kandarasi na Azam, si mechi zinapeperushwa, wakiangalia juzi wameweza.